Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady mrembo kutoka huko South Africa. Leo bwana, kama tunavyofahamu kabisa kwamba siku za weekend mwanadada huyu lazima anatuacha na jumbe fulani hivi ambazo zinakuwa ni si unajua tena Zari aga ana type ya jumbe zake, au sio?
Kabisa.
Tanasha pia ana type ya jumbe zake.
Anaweza ziposting.
Lakini vile vile Hamisa Mobetto naye ana aina ya jumbe ambazo waga anaziposti.
Hamisa
Kwa Tanasha Donna Oketch jumbe zake zote waga ni jumbe fulani hivi ambazo ni za kupambana.
mpambanaji. Kwamba ni mtu ambaye anaandika ujumbe ana kwa kumshirikisha Mungu.
Kumshukuru, yani ni kupambana kwa kumshirikisha Mungu.
Maanake yani kama mimi nimepiga hatua hii na hii na hii, nimefikia sehemu fulani, Mungu asante. Ukitaka kufanikiwa fanya hiki na hiki na hiki, hiki na hiki. Huwa nashauri jinsi ya kupambana na ufike mbali. Ni za maisha tu kiujumla.
Ni maisha, au sio?
Kabisa.
Lakini Hamisa Mobetto yeye waga ni mapenzi mara nyingi. Sasa hivi naona mapenzi kaacha pembeni kidogo, anakuwa anazungumza tu jumbe fulani hivi ambacho tunakuwa tuna relate na story ile ambayo ili trend kwa siku za nyuma bwana, ya kwake pamoja na Mama D, Mama Simba, au sio?
Issue za mapenzi. Kabisa. Mama Dangote.
Lakini Zari jumbe zake aga ni za pesa.
Yeah. Ni mtu ambaye fulani ambaye anaonyesha kwamba yani anaonyesha yani kila alicho nacho. Na anakuambia siku zote kwamba yeye hawezi akafeki maisha. Hawezi akafeki maisha au akapiga picha kwa sehemu fulani kwa kuulizisha wewe. Kwamba nipige picha eti mimi na kibaskeli kukulizisha wewe kwamba eti sasa na maisha ya chini hadi baskeli anaendesha. Hapana. Mimi napiga picha kwa kitu nilicho nacho. Kama ni kwenye magari yangu na pia yani kwa maana yake anaonyesha kitu alicho nacho, hataki kufeki maisha. Ye mambo yake ni au hata Juma anakuja kuziandika, anakuja anaonyesha kwamba ni issue ya pesa pesa tu, yani mimi nilicho nacho, ulicho nacho, mimi iko hivi, wewe uko hivi, ndio hivyo, maskini wewe, tafuta hela, tumepewa masaa 24. Kwa ni jumbe zake hizo.
Ya, jumbe mara nyingi aga ni za kuhaswa bwana, tekniki mbalimbali za kupata pesa, ufanye nini ili upate pesa, na ukipata pesa jimwamba fai kidogo, au sio?
Kweli.
Ya, ndo kitu ambacho waga Zari anakifanya. Sasa leo bwana Zari bwana kaja tena na ujumbe mwingine ambao tumeona tukusanue ikiwa bado ni mapema kabisa. So ameweza kuposti picha kama ambavyo namuona hapo. Mwingine anasemaje kwenye comment eti ko Zari leo bwana hauendi chooni.
Hiyo nguo manake ni mwanzo mwisho.
Uendi chooni.
Da.
Hii zamani tulikuwa tunasema ni kinyera mumo.
Ndani ndani kwa ndani.
Ndani kwa ndani, yani uvui.
Yani nguo overall yani.
Uvui.
Manake yani wewe ukibanwa utajua mwenyewe. Labda uichane.
Kwa manake hapo kwa mfano kama Zari akitaka kukojoa chap chap
Anavua tu, anashusha, anavua yote.
yote.
Ila hiyo nguo sometimes ni kazi. Sasa kweli nguo hiyo ya nini? Labda ina zip sehemu.
Si fashion.
Lakini hata zip yani, sasa mwanangu unajua kuna wale wengine ukuta umebanwa kabisa, yani haja ndogo imekubana hatari, yani unatamani yani afu ukicheki hadi uvue si uanze huku mgongoni ushushe yote. Ni hatari. Lakini ndio yapo afu yuko ofisini.
Alafu yuko ofisini. Manake yani ni mwanzo mwisho.
Burudani tu. Hamna namna, utafanyeje?
Sasa Zari the Boss Lady akaja akaandika kwamba be careful, yani kwa makini kwa mikopo ambayo unajua kabisa hauwezi ukairudisha, huwezi ukailipa. Kuwa makini kwa mikopo ambayo unajua kwamba hautoweza kuirudisha.
Kurudisha.
Sasa baada ya pale akasema kwamba no, siongelei kuhusiana na pesa. I'm not talking about money.
Okay.
Siongelei nini?
Pesa.
Siongelei kuhusu pesa.
Okay.
Naongelea kuhusu your vibe, your time, your energy. To mention your feel. Manake hapa kitu ambacho Zari Boss Lady anachosema kwamba anakilenga, analenga vibe, analenga muda wako, lakini vile vile
Tuongelee mambo ya pesa. Muda wako, nguvu yako.
analenga energy yako, nguvu ambayo unatumia. Kwa mfano labda kwenye issue nzima ya muda.
Okay.
Kuwa makini usikope muda. Kuwa makini usikope muda. Anamaanisha nini hapa? Kwamba let's say labda kipindi uko kijana au kipindi uko kwenye umri wa kupambana kutafuta pesa, wewe ulitumia ule muda kula burudani.
Okay.
Manake pale ni kwamba ulikopa muda.
Sawa sawa.
Sasa muda huwezi ukarudisha.
Ukishapita labda
Umepita
mwaka 2000 labda na 30, hauwezi tena ukasema labda kwamba sasa hivi mwaka 2030 nifanye kazi kama ambavyo nilitakiwa nifanye mwaka 2020. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
2020, okay.
So kuwa makini, usijaribu kukopa kitu ambacho huwezi kukilipa.
Kabisa. Na muda ukishapita umepita, huwezi kukilipa
Muda huwezi kulipa. Energy, nguvu.
kabisa. Kweli.
Nguvu ukifika kwenye umri fulani labda wa miaka 30, 28, 25, 20, unakuwa na umri ambao ni wa nguvu.
Yaani ule unakuwa yani kuanzia ule umri ukifika tu miaka labda kuanzia 18 kwenda mpaka kwenye 30 na kitu au 40, unakuwa na nguvu sana. Hata kwenye upambanaji unakuwa unaweza kufanya kazi yoyote kwa sababu una nguvu ya kufanya kile. Ulikuwa unaweza kunyenyua jiwe, unaweza kubeba hata jiwe kubwa kwa sababu bado una nguvu. Ukizembea sasa kuitumia hii nguvu yako ulionao sasa hivi ukiwa bado kijana, bado wa moto, ukasubiri mpaka ufikishe labda miaka 50 eti ndio utapambana, mambo mengine yanafeli. Ulikuwa unaweza kubeba gunia, ulikuwa unatakiwa ubebe gunia la mahindi ukiwa na miaka 25, 30 mpaka 40. Ukishafikia miaka 50 hutoweza.
Kweli.
Kwa maana yake ulijipa muda kwamba mimi nitaendelea kufanya kazi, mimi si bado na nguvu, nitafanya tu kazi, nitafanya tu kazi ngumu. Kumbe wakati unazidi kutembea, alafu nguvu na yenyewe zinakata.
Kwa makini usikope nguvu.
Kuwa makini.
Lakini vile vile swala zima la vibe, furaha yako. Furaha yako bwana ni ya kwako tu.
Kweli.
Kama leo una furaha basi furahia kweli kweli. Zari the Boss Lady yeye anaamini katika hilo kwamba hawezi kukopa furaha kwa sababu kesho na kesho kutwa haijui mbele yake.
Haipo.
Kwa kama maana yake sasa leo anayo pesa, wacha enjoy.
Tumia pesa yako kabisa.
Wacha enjoy, wacha enjoy na huko baadaye sasa hata kama akija kutoenjoy manake anakuwa nishapitia sana.
Nasema nishaipitia mambo haya kwa sababu mimi nilifanya sana mambo, nikabidi hela ikakata, nilikula burudani, nilienda Dubai, nilienda wapi, nilikuwa najipeleka, nilikuwa na, lakini kwa sababu hakipo kitu, acha na mimi nizoee. Lakini kama unaweza kuenjoy kwa muda huu, basi enjoy. Kama ukiwa nacho, kama hauna fresh, ila wanasema kwamba jipe furaha mwenyewe hata kama hauna kitu. Kuna kila mtu ana njia yake ya kujipa furaha. We kama una pesa, mtu mwenye pesa nyingi anajipa furaha kulingana na pesa yake. Na kama una pesa kidogo, na kuna vitu vyako ambavyo vinaweza kukupa nini? Furaha kulingana na kitu ulichonacho kile kidogo. Zari, ushauri mzuri sana.
Ya ushauri mzuri.
Ya mkoa maana kama kwa vijana sisi anatushauri, kama ni kijana kwa sasa hivi, tumia muda wako kutafuta kitu ambacho ni sahihi. Usiseme kama tatafuta tu ipo siku nitafanyaje.
Unaokopa muda.
Na nataka kwamba haipo siku, si muda bado upo. Si yani panapokucha siku imekata, basi ndio hivyo, siku zinazidi kutembea. Na wewe sio kama unabaki vile vile kama ulivyokuwa jana. Siku zako zimeongezeka na hatujui kesho yetu ni lini. Unashangaa Mungu anakuita. Kwa kama unaweza kupambana sasa hivi, pambana, tafuta pesa, tumia nguvu yako yote kutafuta, tumia nguvu na akili zako kutafuta pesa. Hayo ni ushauri mzuri sana. Ndio maana watu kama hao wanapewa hadi matuzo ya utumiaji mzuri wa mitandao, kwa sababu ni watu ambao wana inspire vijana wengi sana kupitia jumbe zao tofauti tofauti.
Ya ushauri.
Tumia muda wako kupambana kupata kile unachokitaka kwa sasa hivi, usisubiri kwamba hadi kesho. Muda haukusubiri.
Ya muda usubiri, muda hujawahi kumsubiri mtu.
Muda haujawahi kumsubiri mtu. Na wanakwambia wakati ni ukuta, ukipambana nao utaumia.
Kweli eh?
Ya, kwa hiyo maana yake inabidi ufanye kitu ambacho ni sahihi kwa muda sahihi. Utafika mbali zaidi.
Okay.
Bonge la ushauri.
Ya, huo ni ujumbe bwana wa Zari the Boss Lady, mrembo kutoka South Africa, kama ambavyo tumekwisha kukwambia kwamba yeye ana jumbe zake fulani hivi ambazo ni za maisha ya pesa. Maisha fulani hivi ambayo yamebase sana kwenye swala zima la pesa.
Kweli.
Tumia muda vizuri kutafuta pesa, tumia akili kutafuta pesa, tumia nguvu kutafuta pesa. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.